Tumsifu Yesu Kristu. Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Katoliki Moshi Online TV? Ni matumaini yetu kabisa ubuheri wa afya na karibu basi kufahamu historia fupi ya maisha ya utume ya Baba Monsignor Paul Uria. Baba, tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Hongera kwa utume baba.
Asante sana.
Pengine labda tungependa tuanze kufahamu majina na kisha basi tufahamu historia fupi tu ya maisha ya utume baba.
Mimi naitwa Monsignor Paulo Uria na baba yangu mzazi alikuwa anaitwa Daniel Sudi Uria na mama anaitwa Suzana Ndeurakyama Ambrose Limo. Na mimi nimezaliwa katika kijiji kinachoitwa Kimaroroni huko Kilema tarehe ya 23 mwezi Novemba mwaka 1947 na nikabatizwa baada ya siku 21. Nalibatiziwa parokia ya Kilema ambako vilevile ndipo nilipopokea sakramenti nyingine zote, kuanzia na sakramenti ya ubatizo, sakramenti ya Ekaristi Takatifu, kipaimara, na nilikuwa na bahati kwamba papo hapo katika parokia ya Kilema ndipo nilipopokea ama nilipopadrishwa na aliyekuwa askofu wa jimbo wakati huo, hayati Askofu Joseph Albert Sipendi, ambayo ilikuwa tarehe ya 5 mwezi wa Julai mwaka 1974.
Asante sana baba. Labda tungependa pia tufahamu awali wito huu chachu yake ilitokea wapi baba, mwanzoni kabisa?
Chachu hii ilitokea na malezi ambayo nilikuwa nayapata katika shirika la Mtakatifu Aloisi ambalo wakati huo lilikuwa linalelewa na padri mmoja Mwamerikani alikuwa anaitwa Padri George Croshenzi wa shirika la mapadi wa Roho Mtakatifu, na baadaye nikaendelea kulelewa na hayati Padri Henry Zawadi, na nilikuwa ni mtumishi ama mhudumu katika altare tangu nikiwa darasa la 3 mpaka nilipomaliza darasa la 8. Na baada ya hapo ikawa nikiwa darasa la 7 niliomba kujiunga na seminari, na paroko wa wakati huo alisita, na alisita kwa sababu alisema wewe ni unatoka katika jamaa ya Wakomoshi na vile vile ni mtoto wa kwanza, lakini nikamwambia kwamba sina neno. Na alipowasiliana na baba yangu mzazi, baba akamwambia kwamba huyu ni kijana anakuwa, achague mwenyewe, na kwamba ndio mwanzo wa safari, huwezi kuthibitisha kwamba akimaliza kidato cha 4 ama kama atamaliza. Basi akasema yeye anavyoomba, anavyotaka, kama inafaa aruhusiwe.
Pengine labda tungefahamu hapo Akomoshi hii ilikuwa inaleta taswira gani mpaka ikapelekea basi kupata changamoto hiyo ambayo ulipitia baba.
Haikuwa changamoto hata kidogo, kwa sababu ilikuwa ni mtu ni bila shaka alikuwa na wasiwasi, kwa sababu alijua kwamba kuna padi mwingine anatoka kwenye ukoo huo ambaye ni marehemu Padri Baltazar Salema. Basi labda alifikiri kwamba mimi kwa kumtazama Padri Baltazar Salema wakati huo ambaye alikuwa ni padri, labda ndiye amenivutia. Nadhani ndio ilikuwa hiyo tu, haikuwa kwa changamoto nyingine yoyote.
Na pia tungependa tufahamu baba, awali mwanzoni kabisa ni takriban miaka 50 sasa imepita.
Ndiyo.
Mwanzoni hali ilikuwaje katika wito na mapokeo yake kwa jamaa ilikuwaje baba?
Ilikuwa vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wazazi, baba, mama, babu alikuwa anaishi wakati huo, bibi walifurahi sana, hata wajomba. Na kwa upande wa wajomba walifurahi, wakasema kwamba ni vizuri kwa sababu alikuweko mmoja wa wajomba wa ukoo wa wajomba ambaye wakati huo alikuwa seminari ndogo, na bahati nzuri ameendelea na amekuwa padre. Kwa hivyo hilo lilifurahisha, akasema basi awafuate ndugu zake ama awafuate wajomba. Nami nikafurahi nilipoona kwamba wananitia moyo wote.
Hapo awali baba, kulikuwa na utawala wa Kimangi na tawala nyingine ambazo Zilikuwa katika jamii hii ya Wachaga. Hali ilikuwaje kama kijana anatoka wa kwanza? Tunafahamu kwamba awali kijana wa kwanza alikuwa anapendekezwa pengine kuwa kiongozi katika jamii. Hali ilikuwaje upande wako, ni kijana wa kwanza na umeamua kufuata wito wa upadre? Hii ilikuwa inakuwaje baba?
Hilo halikuwa tatizo kwa sababu naamini kabisa wazazi hata babu na wengine walijua kwamba labda ingetokea sijui kitu gani, kwa sababu sisi pamoja na kwamba ni ukoo ule ulikuwa unatawala, lakini waliona kwamba unajua wale Wamangi wakati walikuwa na wake wengi na watoto wengi, kwa hivyo walijua kwamba lile shina ambalo lilikuwa sasa kwenye uongozi si rahisi waweze kuachia na wengine wachukue. Kwa hivyo walifurahi kwamba angalau kijana anatafuta kupata elimu, na kwa vile walikuwa najua kwamba seminari inatoa elimu, walichokuwa naomba ni kwamba nasema kwamba angalia usiende ukawe mtunda ama mtukutu ukafukuzwa.
Asante sana baba. Basi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Catholic Moshi Online TV, nikukumbushe tu kwamba hii ni historia fupi ya maisha ya upadri na hapa tupo na Baba Monsinyo Paul Uria. Na hii ni Catholic Moshi Online TV. Nikusihi sana endelea kutufuatilia katika page zetu nyingine za mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia TikTok, nazungumzia Instagram pamoja na Facebook. Pita huko kote, andika kwa Kiswahili kabisa Katoliki Moshi Online TV, utapata kufahamu mengi na matukio mengi ambayo yanajiri kutoka katika jimbo hili la Moshi, hususan matukio ya mubashara, yani live kabisa. Labda baba turejee nyuma kidogo. Mwanzo wakati unapokea upadri kutokea pale Kilema baba, ni neno gani ambalo ulikuwa unalikumbuka ama ni mapokezi gani ambayo yalikujengea taswira mpya unapoendea katika daraja hili la upadri?
Wakati nikiendelea daraja hilo la upadre baada ya kupata ushemasi, ambao daraja la ushemasi tulipata tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 1973, wakati wa majiundo kuendelea na malezi, kwa sababu baada ya ushemasi tulirudi seminari kuu Kipalapala na tukanaendelea mafunzo kwa mambo ambayo ni muhimu kwa ajili ya utume wa upadre. Neno ambalo lilinivutia ni lile ambalo wakati tukipewa daraja la ushemasi na alikuwa askofu wakati huo, Askofu Spendi, akisema angalieni upadre ambao mnauomba, mnautafuta na sasa mmepewa daraja la ushemasi, mnapaswa kuwa makini, mnapaswa kuwa ni watendaji bora, mnapaswa kuwa waaminifu, mnapaswa kwamba kuwa sio waaminifu tu bali watenda kazi hodari, mkimtazama na mkimkazia Yesu Kristo macho siku zote.
Asante sana baba na hongera. Na labda tungependa pia tufahamu, katika changamoto ndipo ambapo kilele hichi cha mafanikio ya miaka 50 huwa tumefikia. Pengine ni kipi ambacho unakumbuka labda kama changamoto, lakini huko kote hazikuwa changamoto bali tunaweza tukazungumzia ni kama mafanikio kwa sasa.
Changamoto ya kwanza niliyoipata ni kwamba nilipokuwa na hitimu kidato cha 4, sijui kwa sababu gani, lakini sasa hivi namshukuru Mungu, nilipendekezwa mimi na mwenzangu ambaye naye ni padre wa jimbo Katoliki la Same, pendekezo kwamba twende kidato cha 5 na cha 6, na kidato cha 5 na cha 6 kilikuwa lazima twende huko Tabora Itaga, na wakati huo usafiri basi ulikuwa unatumia basi, utumia treni, na ni wageni tulikuwa tunazoea tunatokea nyumbani Kilima nafika tu hapo St James, na mwenzangu anatokea hapo Same anafika pale St James. Kwa hivyo niliona kwamba ni changamoto, lakini pamoja na hayo nikaona ni vizuri tuende tukajaribu, na kwa kuwa nilikuwa napenda kusoma, nikapiga moyo konde nikasema hii ni changamoto ambayo itanipa fursa, na kwa kweli ilinipa fursa kwa sababu kule pata kuona nchi sehemu nyingine, nikasafiri, nikaweza kuona adha wanayopata wasafiri wakati huo, mara nyingine kusafiri kwa basi, mara nyingine kwa treni, na wakati mwingine tumelala njiani.
pengine siku mbili, lakini yote hayo yanakuwa ni sehemu ya kukomaza. Na kule Itaga tulipofika ilikuwa ni bahati kubwa kabisa, kwa sababu tulikutana na wenzetu waliokuwa, kuna walikuwa wametoka Bukoba, mmoja alitoka, wengine walitoka Kigoma, kuna waliotoka kule kusini Ruvuma, na sisi tuliotoka Moshi, waliotoka seminari ndogo ya Morogoro. Kwa hivyo tulikuwa kwa kweli ni mchanganyiko maalum na hatukuwa wengi, karibu kama moja moja katika majimbo hayo. Tulikuwa darasa letu tulikuwa 22 ninavyokumbuka, na kati ya hao 22 moja amekuwa askofu na amestaafu, alikuwa askofu wa Lindi, na mwingine wengine wamekuwa mapadre. Na namshukuru Mungu katika hilo darasa takriban 7 tumepata kuwa mapadre.
Hongereni sana baba. Labda naamini kabisa kupitia hapo sasa ni nadhani tunapata wasaa wa kumshauri ama neno lako moja tu la kumpa nguvu pengine ambaye anaoendea wito huu na yupo labda amerudi nyuma kidogo ama amekata tamaa. Pengine labda neno lako baba kwa kutokea hapo.
Kutokea hapo napenda kusema kwamba kama usikate tamaa kamwe. Yeyote anayekata tamaa unapokutana pengine na changamoto ama jambo ambalo hulipendi, endelea kukaza moyo, endelea kusali, endelea vile vile kuomba ushauri. Na hata kama unaogopa kuomba ushauri, lakini muombe Mungu ushauri, na unamuomba Mungu ushauri kwa kusali. Na jambo moja ambalo nililigundua ni kwamba katika maisha na vile vile nilielekezwa na mojawapo wa mapadi waliokuwa walezi wangu wa kiroho nikiwa bado St. James, alisema kwamba siku zote uwe na uvumilivu. Anasema na nikumbusha daima, anasema mvumilivu hula mbivu. Akasema ukikutana na jambo ambalo ni gumu, usikimbie, usilikwepe. Sema jaribu kwa njia zozote zile kutafuta njia ya kulitatua, na kama unashindwa, omba, tafuta mtu mwenye busara, mtu mwenye akili, mtu unaweza kumwamini, umuombe ushauri, na akikupa ushauri jitahidi kadri unavyoweza kutekeleza.
Basi hiyo ni kama mbinu ya kuweza kuvikabili ama kukabili yote ambayo unapitia. Hii ni Katoliki Moshi Online TV na ninakusihi sana basi uendelee kuwa karibu nasi kwa mambo mengi mazuri na yenye kujenga faraja kutokea hapa hapa Katoliki Moshi Online TV. Mimi ni Isaac Makoi, nyuma ya kamera ni Gilbert Moshi. Labda pengine baba, tungependa tufahamu sasa waliokushika mkono kama wapo na ungependa kuwaalika katika kilele hichi cha miaka 50 ya upadri baba.
Asante sana walionishika mkono kwa bahati nzuri, wapo wachache, akiwepo bahati nzuri baba yetu Mzee Louis Shayo ambaye wakati huo alikuwa padre na anatokea parokia ya Kilema. Yeye ndiye ambaye kwa kweli kwa sasa hivi yupo, Mungu amemjalia maisha marefu. Alafu wako walimu wachache, mmoja ambaye alinitia moyo sana alikuwa ni mzungu wa shirika la mapadi wa Roho Mtakatifu kutoka Ireland, ambaye Mwirish, na bahati nzuri Mungu amemjalia maisha marefu. Amekuwa mlezi wa muda mrefu, amekuwa St. James, amekuwa vile vile mlezi wa mapadi wa Roho Mtakatifu, na sasa hivi ni mzee anaitwa Padre Patrick Ryan. Kwa kweli walinitia moyo sana, walinitia nguvu, walinishika mkono, na wako wengi ambao Mungu ameshawaita, nikiwataja kwa mfano kama marehemu Askofu Joseph Kilasara, ambaye pia kwa kuwa alikuwa ananitia moyo sana hata katika misa yangu ya shukrani, nilipoadhimisha misa ya shukrani baada ya upadre, ndiye alikuwa mhubiri katika misa hiyo. Pia wako wengine kama Mheshimiwa Padre Baltazar Salima, na ambaye ni marehemu, ambaye tunatoka ukoo moja, walikuwa wananitia moyo sana, nikikumbuka kwamba pia ambaye alinipokea nilipokuwa padre hivi, marehemu Monsignor Arbogast Sekundo, Kwa kweli walinitia moyo sana, na nikikumbuka maneno yake hayati Askofu Joseph Klasara ambayo daima hata kabla ya alikuwa ananikumbusha, anasema siku zote kumbuka uwe mtu wa sala, siku zote kumbuka uwe mtu wa upendo, siku zote uwe mtu ambaye ni mtulivu, mtu ambaye mvumilivu na unawapokea wote. Unajua binadamu ni binadamu, hata akikukasirisha, hata kufanya nini, wewe muombee. Sema kwa nini usimbebe, usije ukambebe mtu. Maana kusema huo ni upendo, sema uwe na upendo wa kweli. Na hayo maneno hayo ambayo alikuwa anazungumza kwa sauti ya upole, sauti ya kutia moyo, daima ninajitahidi niyaishi, japo hapa na pale wakati mwingine nashindwa, lakini najitahidi ninaishi.
Hongera sana baba. Na basi tuchukue nafasi hii pengine kuwaalika ambao wanakutazama sasa hivi, ndugu jamaa na marafiki, katika kilele hichi cha misa ya shukrani. Karibu baba.
Asante sana kwa kweli. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amenijalia nitafikia miaka 50 ya upadre, na ningependa kualika wengi wengi kabisa, ningependa kualika wengi wa wale ambao tulikutana nao ama walinikuta St. James, ambao tulikuwa nao darasa moja za St. James, nadhani wako watatu ama wanne hivi nawakumbuka, wengine Mungu ameshawaita. Nilianza nao tangu kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Nakumbuka kuwaalika vile vile wale ambao tulikuwa nao Itaga kidato cha tano mpaka cha sita, na najua kwamba kuna askofu amebaki, kuna mpani mmoja huko jimbo la Songea, na vile vile kuna ambao wawili bado wanafanya, wamestaafu, wanafanya kazi serikalini. Ningependa vile vile kualika wale ambao wote nilikutana nao St. James, na kwa namna pekee katika safari yangu ya maisha ya upadri wako vijana wengi kweli ambao nimekutana nao, wengine nimewalea, wengine nimewashauri, na najua wako zaidi ya mapadre ambao wananiita baba, wako zaidi ya mapadre 15, na wote hao mara kwa mara tunawasiliana. Wote hao napenda kuwakaribisha sana, kuwaalika waje washiriki pamoja nami katika kumshukuru Mungu, na nikizidi kuwaomba waniombee kusudi Mwenyezi Mungu azidi kunitegemeza kwa neema zake, na pia aendelee kuniwezesha katika utume wote ule ambao nitakaopangiwa. Nikiomba vile vile waende kuniombea, kwa sababu najua wengi wao wananiombea na wengi wataniambia kwamba padre, kaza moyo, naambia padre, endelea kudumu kuvumilia, wanaambia padre, endelea kutoa huduma kwa bidii pasipo kukata tamaa. Napenda vile vile kualika wale waumini wote ambao nimekutana nao katika utume wangu, nikisema kwamba kwa kweli katika utume wangu nimefanya kazi muda mfupi sana katika parokia, nikikumbuka kwamba nimefanya kazi kama wakili paroko wa parokia Mawela kwa kati ya mwaka wa 76 mpaka mwaka wa 80, na kabla hapo nilifanya kazi kama wakili paroko kule parokia ya Kibosho baada ya kupata upadre mwaka 74 mpaka 76, na hapo nilikuwa na wengi na vile vile niliwalea vijana wengi, nilikutana nao, na baada ya hapo nimefanya kazi parokia, sasa parokia ya Karanga. Ni wakati huo ni mwaka wa 80 mpaka mwaka 86, na wakati nikiri kwamba nilikuwa na nguvu kweli, kwa sababu nilikuwa ni katibu wa askofu. Askofu alikuwa wakati huo marehemu Askofu Joseph Sipendi, na baada ya kazi za ofisini saa 8, na mara nyingi ndio nilikuwa nakwenda Karanga katika hapo gerezani, na nilipata fursa ya kuweza kuhudumia wafungwa, kuhudumia zile jumuiya zilikuwa zimeanza.
na zilizokuwa zimeachwa na padi aliyenitangulia marehemu Padre Augustine Mringi ambaye alikwenda masomoni. Na hapo nilipata changamoto kwa sababu wakati mwingine ilinibidi kutembea kutoka hapo magereza kwenda mpaka pengine jumuiya ambazo zilikuwa za mwisho, ambapo sasa hivi nikitazama namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu naona kweli miaka ambayo nilikaa hapo miaka 6, na pamoja na kuwa ofisini, naona kwamba Mungu amebariki kazi kwa wale walionifuata, kwa sababu sasa kule nilikotembea mpaka kwa mguu kule Shirimatunda ambako wamejenga kanisa la Kigango, na mshukuru Mungu. Na hapa ambapo kanisa la parokia lipo sasa hivi tulishirikiana na waumini tukiwa na padri mwingine ambaye alikuwa amekuja kuchukua nafasi yangu kununua hiyo sehemu. Kumbe napotazama haya yote naona Mungu anawezesha unapomtegemea. Na ni baada ya hapo basi, baada ya kutoka kwa ofisi ya katibu askofu, nimezunguka zunguka, nimekwenda na AMECEA kwa kutokana kwamba nilishasoma masomo ya uandishi wa habari. Kwa hivyo nilikwenda AMECEA, Baraza la Maaskofu Afrika Mashariki na Kati, kama mkurugenzi wa mawasiliano kwa miaka 4, na baada ya miaka 4 nikaendelea kwa masomo ya juu nilipokwenda chuo kikuu cha Edinburgh huko Scotland mwaka 90 mpaka mwaka wa 92 ndipo niliporudi. Na niliporudi nikawa nimepangiwa tena utume mwingine, ndipo nilipoanza utume tena hapa ofisi kuu ya jimbo na nikihudumia vile vile parokia. Na kwenye mwaka wa 96 ni ndipo nilipopangiwa tena kazi nyingine kwamba niwe nikihudumia kigango cha Kia. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kote huku pamoja na kwamba nafanya kazi kwa nusu ama utume kwa muda si mrefu, lakini napenda kuwashukuru waamini katika parokia hizo, wananielewa, wananipokea, na daima nawaomba waniombee kusudi tuweze kulijenga kanisa la Mungu.
Asante baba, tunashukuru sana kwa wakati wako baba.
Asante sana, nashukuru sana.
Na mpenzi mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, hadi kufikia hapo tumefikia tamati basi ya historia fupi hii ya Baba Monsinyo Paul Uria. Mimi ni Isaac Makoi, nyuma ya kamera ni Gilbert Moshi. Na kwa kumalizia baba, labda kwa ufupi tu tungependa tudodose ama tufahamu basi hadhi ya umonsinyo pale ulipoipokea ilileta taswira gani katika jamii na hata katika ndugu na familia ambao wanakuzunguka. Lakini pia kwa ufupi, kama tungeweza kupata maana ya hadhi hii ya umonsinyo pia ingetusaidia ama tungejenga uelewa zaidi baba.
Asante. Pale nilipojulishwa na askofu kwa njia ya barua kwamba nimeteuliwa kwa monsinyori, nilishtuka kwa sababu nilijiuliza imekuwaje, wako mapadi wazee wengi walionitangulia, lakini nilipokuta kwamba tuko tumeteuliwa watatu wakati huo, akiwako mwenzangu Monsinyo Faustin Mushi na mwingine Monsinyo Philbert Aikambe Shayo, basi nikapiga moyo konde, nikasema ni mpango wa Mungu. Na nilipouliza na siku sita, nikamuuliza alikuwa askofu wakati huo na ambaye ndiye alipelekea hiyo barua, kamuuliza ina maana gani? Akaniambia kwamba monsinyo ni si cheo wala sio kutunukiwa kitu ambacho wasema ni kwamba ni heshima ama ni kama pongezi ambayo kanisa linatoa kwa padre ambaye amefanya utume ambao umetukuka katika kipindi fulani, na huu utume ama kazi alizozifanya, kazi za kichungaji ama nyingine zote, zinakuwa zinawavutia watu na watu wanatambua kwamba huyu mtu ana mchango katika kanisa, ana mchango katika jamii. Kumbe sio cheo, ni Heshima ambayo anatunukiwa tu yule padri ambaye amefanya utume ambao unaonekana utume umetukuka katika ile kazi ambayo ama utume aliopangiwa ama alioteuliwa kuufanya.
Asante sana baba, na tunakushukuru sana. Labda pengine pia tungefahamu kwa kumalizia, baada ya sherehe hii ya jubilei ya miaka 50 kutokea pale Longuo, labda kuna mwaliko mwingine wowote baba, kama ungeweza kutushirikisha?
Namshukuru Mungu baada ya adhimisho la pale Longuo hiyo tarehe 8 mwezi wa 7, katika mpango ambao tulio nao ni tutafanya sherehe nyingine katika parokia yangu ya kuzaliwa, parokia ya Kilema, lakini si mapema, itakuwa ni mwezi wa Oktoba, mwezi wa 10, pengine kati ya tarehe 14 siku ile ya Nyerere, tarehe 14 na tarehe 18. Hilo litakuwa limepangwa na wanafamilia, limepangwa na ndugu na marafiki, na ndilo tazamio letu. Na hivyo napenda kwa sababu kualika wote takapofika wakati ambapo tafanya adhimisho katika parokia ya Kilema, yaani nilikozaliwa, basi napenda kualika wote mnaonifahamu na hasa wale ambao pengine tulikutana nao na tukafanya utume nao na tukashirikiana, kama baadhi kutoka Karanga, kutoka Mawela, na sasa nahudumia waumini wa kule Kia. Na Mungu aendelee kuwajalia afya njema ya roho na mwili, hivyo kwamba nikiomba waendelee kuniombea nami nitawaombea. Na ndio maana napenda niwakaribishe wote kwenye chochote kile kitakachofanyika huo mwezi wa 10 ambacho kitakuwa kimeandaliwa na familia, ndugu, marafiki na wale wote wa mapenzi mema.
Na mpenzi mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, hapo tumetamatisha historia fupi ya Baba Monsignor Paul Uria. Nikusihi sana usiache kusubscribe, kulike, kushare na kistaarabu kabisa kuweka komenti chini ya video hizi za Katoliki Moshi Online TV. Mpaka wakati mwingine, kwa sasa bye bye.